Kabisa kwamba tumefundisha irabu, tumefundisha silabi zote, au tumefundisha silabi mwambatano na silabi rahisi. Neno lolote la Kiswahili linaundwa ndani ya zile silabi tulizojifunza. Okay? Karibu sana, leo tunaenda kujifundisha kitu kimoja. Unajua kuna wakati mwingine unatumia message na mtu. Sawa, mfano tunaweza tukachora hapa, tukachora katuni yetu moja hapa, tukachora katuni yetu moja hapa, tukaichora hii katuni, sawa. Hii katuni bwana, hii katuni yenyewe ilikuwa inatembea njiani. Hii katuni ilikuwa inatembea wapi? Ilikuwa inatembea njiani. Hatimaye ikapokea nini? Huyu mtu akapokea message kwenye simu yake. Simu yake ni hii hapa, si ni simu gani, iPhone, si kitu gani? Huyu jamaa akapokea message. Hii message imeandikweje? Hii message imeandika maneno hapa, kuna ujumbe umetokelezea, kuna ujumbe umetokezea hapa. Message imeandikwa na kupenda. Okay, message imeandikwa na kupenda, na kupenda. Message imesema na kupenda. Sasa hii message sasa na kupenda. Sasa kuna mtu anakosea, wanaanza kukariri haya maneno, okay, kwamba nakupenda, anajua itakuwa ajibuje, wewe itakuwa ujibuje, nakupenda pia labda, okay, nakupenda. Message imekuja wewe kwenye hii message, mara yake unaweza ukajibuje? Ukajibu wewe, inabidi ujibu nakupenda pia, nakupenda pia, nakupenda pia. Kwa hii message fikiria imetoka ni nje, hii message imetoka ni huku, hii message imeingia huku, lakini imetokea wapi? Imetokea huku. Wewe ndio inabidi ufanye nini? Inabidi ujibu na kupenda pia. Sasa tuende kuchambua haya maneno. Lugha ya Kiswahili na maneno yake yanaundwa na silabi. Inaweza kuwa ni silabi rahisi au silabi ambatano au irabu. Tunapozungumzia irabu ni a, e, i, o, u, lakini tunazungumzia silabi ni muunganiko wa irabi a, e, i, o, u pamoja na herufi. Okay, sasa twende. Ukiangalia hii neno la kupenda, kama kawaida yetu kichwa chetu cha nasema kusoma na kuandika, kusoma na kuandika. Kitu gani? Kiswahili, sawa. Kitu gani? Kiswahili. Tunaanza na na. Na imetokana kwenye silabi zetu zile tumefundishana habari ya na, ne, ni, no, nu. Na, ne, ni, no, nu. Sasa hizi ni silabi ambazo zinaweza zikaunda maneno mengine au matofali ambayo yanaweza kaa kwenye maneno mengine, lakini sisi tofali letu tunahitaji ni hili hapa. Na kupenda inatokana na nini? Na pa, pe, pi, po, pu. Hapa pa, pa, pe, pi, po, pu. Na ku pe. Pe. Oh, pe, oh, pe. Na kupenda inabidi tuje kwenye ku, ka, ke, ki, ko, ku.
Okay, ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki, ko, ku. Lakini kuna silabi yetu mwambatano hii hapa nda na kupenda ni nda halafu nde halafu ndi halafu ndo halafu ndu. Okay, na kupenda hapa tunaweza tukapata neno na kupenda lianzia hapa na yetu hii hapa. Okay, ku yetu hii hapa, pe yetu hii hapa. Okay, nda yetu hii hapa. Kwa hiyo tunaposema ujifunze kusoma na kuandika Kiswahili, tunazungumzia uzitambue silabi ambazo sasa mimi nasema ndo matofali yanayojenga maneno ya Kiswahili. Ukishajua kuandika maneno, ndiyo umejua kuandika pia sentence. Okay? Ona sasa neno na kupenda, na kupenda ni silabi zimeungana na kupenda. Okay? Sasa inakuwaje? Mtu mzima unajiuliza, mwalimu, nitapata wapi mimi kujifunza? Oh, haijalishi umri wako, una miaka mingapi? Miaka 20 na ngapi? Miaka 30 na ngapi? Miaka 40 na ngapi? Miaka 50 na ngapi? Miaka 60 na ngapi? Okay? Unafundishwa moja kwa moja kupitia mtandao ambao ni rahisi wa WhatsApp, ambapo mimi mwalimu nachanganya na ujuzi wangu na utukutu wangu wa jinsi gani wewe utaweza kujifunza lugha ya Kiswahili. Okay? Lengo langu uzijue silabi za Kiswahili. Lengo langu ujue kuzisoma na ujue kufanya nini, kuziandika. Lakini pia kama na mwandiko mbaya huwezi kuandika ni daftari. Hapa ndo kituo cha kujifunza. Hapa nina mbinu na kanuni za kuandika nini herufi zote za Kiswahili kwa ufasaha, hata kama ulikuwa na mwandiko mbaya. Nikukaribishe sana kwenye chaneli hii ili uweze kujifunza zaidi. Nitafute kufundisha hatua kwa hatua, lakini kwenye chaneli yangu nimeweka silabi karibia zote, lakini kuna vitu vingine oh, ili kukamilike sasa, karibu nikuelekeze, nikukamilishe kupitia WhatsApp, tukutane live, uniulize maswali, tuhojiane, tuelekezane. Ukitoka hapo unajua, ukitoka hapo unaelewa, ukitoka hapo nasema kumbe sasa naenda kuandika mwenye biashara yangu kwa mkono wangu. Sasa nitaenda kuandika kumbukumbu zangu, nitaenda kusoma Biblia mwenyewe. Okay, sasa ipo hivi sawa. Sasa ipo hivi. Oh, namba yetu ya simu ni 0755 75 45 91, au angalia hapo chini namba ya kimataifa jumlisha 255 755 43 91. Karibu sana, upo Kenya, upo Tanzania hapa, upo Burundi, upo Uganda, upo popote pale. Lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inatakiwa utuunganishe sisi watu wa Afrika Mashariki, lakini ituunganisha pia Afrika. Tunapotaka kupigania kwamba Afrika iwe moja, itumie sarafu moja, lugha ya Kiswahili ndo liwe pendekezo letu la kwanza, kwa sababu ni rahisi kujifunza lugha ya Kiswahili. Oh, namna hiyo sawa. Watu wanaenjoy kuchati Kiswahili, watu wanafurahi kuchati Kiswahili. Okay, thank you very much.